Kunakuanga na ile kitu yenye mi wana believe sana kwa Mungu. Kuna ile kitu yenye unakuanga unaweza nifanyia kitu nililie kindani kama mwanaume. Unajua machozi ya mwanamke na mwanaume kuna uzito. Hawa wanawake, okay. Poleni sana, lakini mwanaume ukiona tu ametoa machozi, maziwa machozi ni Real.
Mzito.
Sio rahisi mwanaume alie. Lakini ukiona tu mwanaume amelia, Babo jamaa anaumia.
Na hiyo naelewa kwa sababu.
Na mimi naonanga society imefinyilia sana boy child kuliko girl child. It is the government. But hii gava iko na njaa na nataka kuifeed na ukweli. Karibu Kenya. Karibu Kenya, nchi ya uhuru, mtoto wa Kenyatta. Penye utapata umoja ni nguvu na inapatikana kwa national anthem yenye imebaki ni siasa. Nchi utapata resident ni hustler na akaunti yake haifai kufika mita, ikifika ataulizwa alitoa wapi. Nchi yenye president ni hustler na akaunti yake inasoma mamita na hawezi ulizwa alitoa wapi. Nchi yenye mademu valia crop top ndio crops, yani fruits zipate moisture. Nchi yenye manga juu hapo kitambo si nilikuwa nishaanza poetry. Nikasema yenyewe nikiingia mjini maybe nitakuza kipaji. Juu hapa niko home lakini naona poetry imeanza kunipea kitu. Si niingie tu mjini, maybe huko ndo kuna platform. Nikaendanga kwa uncle yangu.
Yes, my good people manze, welcome back to your stories podcast. Mimi naitwa Stema G. Na mnajua vile si hufanya, tuna host wageni, wanatuambia stories zao. Tunasikiza, tuna learn, zingine tunacheka, zingine tunalia kama ni mbaya. Na kama kawaida, kwanza wacha nishukuru wale wasiotusupport manze, views na kwa zimegrow, watu wamekuwa wakisubscribe manze. Kama wewe ni mgeni, karibu sana. Kama huja subscribe, make sure msubscribe because saa hizi wale watu wengi wana watch hawaja subscribe. Na kama kawaida, kabla tuende mbali, wacha niache mwingine ajiintroduce, tuende tukiendanga, au sio? Ni aje?
Hey, hey, ni aje? I go by the name Ndash aka Ndash the Poet. I am a poet. Napiganga poetry. Na I'm not just a poet, I'm the real walking poem.
You're the real walking poem.
Yeah, I'm the real walking poem.
Nimehost mapoets wengi hapa. I think all of you mmekuwa referred na Kalamu, si ndio?
Yeah, Kalamu. Yeah.
Uko part kwa ile movement yake ya poet to poet.
Yeah, niko part, that's why niko hapa. Yeah.
Very nice, very nice. Sijui nikuache kwanza ujiintroduce kwa poem kamoja kabla tuanze story yako.
Okay. Pieces ni mingi, sijui nianze na gani.
Anza na hiyo yenye umefikiria.
Sio nyinyi tu, hata pia sisi tunajionea. Labda wangetumaliza, tuko na Yesu tuliponea. Sio kipofu tu, lakini ukininyanyasa si utakuwa unanionea. Mtoto wa kimaskini, nililelewa na ugali na picha ya samaki. Niliamka mapema kwenda shule na bado naamka mapema kutafuta kazi. Difference yangu na wewe ni gani? Ama ni malezi ya mzazi? Wakati mimi natafuta pesa ninunulie mzazi vazi, wewe ulitafutiwa pesa na mzazi. Ama hii ndio ile yenye walisema maskini atazidi kuwa maskini naye tajiri atajirike zaidi. Difference yangu na wewe ni gani? Wakati wewe mfuko yako ni nzito juu imebeba pesa, mi mfuko yangu ni nzito juu imebeba shida. Hiyo si ni shida? So ukitaka kunijudge jua hatufanani. Sikiza, mi ndio yule mwenye nilitumwa na mzazi kwa duka bila pesa. Mi ndio yule mwenye nilikosa malezi ya mama mzazi na mwenye niliishi na yeye, sijui hata kama alinitesa. Nikijaribu kukumbuka siku zangu za nyuma nashindwa kukumbuka. Kwako siku njema huonekana asubuhi, kwangu asubuhi nikiamka ni shida. Kwako kukosa pesa ni mindset, kwangu kukosa pesa ilianza na wazazi. Hakuna kitu nilirithi kama sio jina la ukoo. So ukipigana na mimi unapigana na Mungu, unajitafutia shida. Is the reason why nikiingia stage I must kill the show. Na nikipata pesa I must buy a rifle, naongelea bunduki. Ndio niweze kuua umaskini na nimalize hizi shida. So ukitaka kunijudge jua hatufanani. Sikiza, sio marafiki tu, hata familia inaweza kutenga. They might come back to see if you are still stupid, waambie ulichange na wewe ndio unafunza wajinga. So ukitaka kunijudge jua hatufanani. Sikiza, niko na swali na hii swali haihitaji majibu, labda ujiulize maswali. Mbona mchungaji akichunga kondoo, kondoo huwa mbele na mchungaji nyuma, si ndio aweze kuona kondoo? Na mbona ukiingia kanisani unapata mchungaji amekaa mbele na kondoo amekaa nyuma? Ama hii ndio ile yenye walisema walio mbele watarudi nyuma na walio nyuma watarudi mbele, uzito iko wapi? Ama ukiwa na pesa ndo wataulizana mzito wako wapi?
Sikiza, nitabonga na gas ndio niwapatie pressure. Sio mchungaji tu, hata mshirika anafaa kuchangiwa. Wana quote verses za Biblia na bado wanatuibia Zakayo. Hao watu wanacheza na sisi kama mafuta na maji, na wale wa chini ndio wanaona uzito. Sikiza, ama hii ndio ile yenye walisema Yesu atarudi kama mwizi, mistaken identity. Na mbona mchungaji wako akona sina ubaya, but people are not blind bana. Oppressing an innocent soul in the name of religion. Kama hiyo ndo kuokoka, wacha niende kwa fire. That's why I'll never respect the world as long as there's a child born with broken eyes. So ukitaka kunijudge jua hatufanani. I go by the name Ndash aka Ndash the Poet. Easier.
Eh, ndiye noma sana.
Bana.
Nimesikia theme zako. According sasa mimi kama mwanafunzi kwa hiyo literature.
Okay.
Ulianza na kanisa. Ukakuja politics, tena ukaanza kucriticize kanisa kidogo. So hii poetry yako, what's your nini? Una target ku nini, ku achieve nini?
Okay. First of all, kitu yenye najaribu kuguza na guza nini community sana sana. Niguze politics na nifunza watu about more so in kitu yenye target sana saizi ni kufunza watu venye wataishi na wengine.
Okay.
Na kufunza like watu kuwa na that, I don't know, charismatic way.
Yeah, nimesikia una educate.
Yeah. Kueducate kitu kama hiyo, like kupea vijana ile power ya kusimama mbele ya watu, that charismatic way.
Yeah, watu waseme ukweli.
Charisma. Yeah, kitu kama hiyo.
Watu wasiogope.
Watu wasiogope. Yeah. Na bado pia like hatuwezi sema tu tunafanya for personally, mimi sifanyi for fun, nafanya for passion.
Yeah, okay.
Like seme naifanyanga poetry for passion na pia nataka iniletee food kwa meza.
Yeah.
Unacheki? So ni hiyo ndio yenye inanimotivate sana.
Yeah, uko fiti because nime host my poet hapa before, so I think wewe pia uko ile level, uko level ingine.
Ni God.
Yeah. So stage ndio hii tumekupatia. So story yako umesema hapo kuna siku samaki na ugali.
Yeah,
Picha ya samaki.
Ni ugali na picha ya samaki.
Eh, rada.
Hiyo unajua, okay, ukiangalia society huwezi, unaweza niangalia tu na unijudge na ujui nini napitia. Unacheki? So kuna ule mwenye labda hata mzazi ana kitu. That's why nimeleta ile ya ugali na picha ya samaki. So ile design yenye mzazi upate mzae budako hapo hivyo, upate mama na yeye ni mtoto wa nyumbani, unacheki?
Okay.
Na ile design ya mzazi atataka like anashindwa atafanya nini. So inabidi tu awaambie tu wenyewe kesho itakuwa fiti, ndio hapo hiyo picha ya samaki. Unaona?
Unajua picha samaki hapo unakula ugali. Hiyo ni kitu ushaipitia?
Okay.
Ama ni mstari?
Hapana, sio mistari. Okay, my life experience imekuwa very different. Life imekuwa, sisi sema imekuwa rahisi. Things outside here they're very hard.
Imekuwa hard. Sasa tuanzie hapo.
Vitu si rahisi.
Sasa this is your stories. So tuanzie story yako hapo kabla tukuje saa ya usanii baadaye. Wewe umegrow wapi, umezaliwa wapi?
Okay, mimi personally nimezaliwa Vihiga, I'm from Luanda.
Oh.
Yeah.
Vihiga ni outskirts ya Kisumu, sio?
Iko hapo hivyo kando ya Kisumu. Yeah.
Bunyore. Bunyore wako Vihiga?
Bunyore, yeah. Sasa mimi ndio Bunyore kabisa.
Wewe Bunyore.
Yeah.
Kindukulu ya Bunyore inakuanga si kama ya Nairobi West. Hebu tuelezee hiyo mambo.
Iko siwezi sema najua more about that Kindukulu.
Unajua bro, tuambie ukweli.
Lakini unajua ukifika Luanda, Luanda sasa anyway, sitaki kuchoma.
Unajua. Usiote story.
Unajua Luanda ni penye unaweza pata msee anakuambia nitakukata kama ashakukata. Unaona? Like Luanda ni town yenye ilikuwa imejulikana kama sijui walikuwa wanasema wendazimu wote wako Luanda ama nini kitu kama hiyo.
Yeah.
Na hatuwezi sema ni uchawi, seme tu ni hiyo Kindukulu yenye umeitaja. Unaona?
Na I think iko related na hiyo fishing yenye inaendelea karibu na lake, eh?
Yeah, maybe. Na unajua ukitoka Luanda hadi Kisumu hapo ni so. Sasa iko tu close.
Ni karibu tu na hapo.
Yeah.
Supply ni same. Okay. Kusoma au kulelewa umenini huko? Vihiga.
Kusoma nimesomea Vihiga.
Wapi?
So, okay. High school nimeenda Kwiliba High School. Primary nime nini nini kusonga songa huku nilisoma shule fulani ilikuwa inaitwa Itumbu hapo hivyo. Nikaenda shule fulani inaitwa Bwiranyi ndio nikamalizia class 8. Sisi ni wale wa 844. Jana wa CBC wamekuja juzi.
Wow. Okay.
Yeah.
Very nice. So na hiyo mambo ya nini ulianza immediately nini hiyo mambo ya poets?
Okay, nikianza nilianza kama rapper.
Nilikuwa napiganga rap. Yeah.
When?
So hapo ilikuwa niko primary class 7 nini nini class 8 hapo hivyo. Nikafika I think form 2 nikaona ni kama poetry imeanza kukalia rap. So nakuanga much sana in poetry hapo kuanzia ilikuwa I think 2019.
So ile mara ya kwanza ulichapa poetry ni when?
Mara ya kwanza nikichapa poetry ilikuwa kwa event fulani. Hapana, ilikuwa shule. Ilikuwa shule. Nilipiga hapo shule nikaona yenyewe nilikuwa napiganga rap na nikipiga poetry naona poetry imekuwa na uzito sana. So nikaona yenyewe hii kitu inaweza ni
Sustain.
kitu kama hiyo.
Okay.
So ndo nikapiga piga poetry. Kumaliza high school kulikuwa na hizi ma events ni talent show. Alikuwa huyu jamaa anaitwa MP fulani anaitwa Omboko. Baadaye huyo jamaa baadaye anashikilia talent za vijana sana. So nikaendanga hapo hivyo nikajiregister kama poetry hizo ma audition nini nini. Okay, sijai shindwa.
Ni MP wapi?
Ilikuwa Luanda, ilikuwa Luanda.
Oh, nice. Big up.
So nikapiga pieces zangu hapo hivyo nikapata nimechukuliwa kwa audition. Nikaenda sasa event yenyewe nikapata nimechukua bado top. Ikaendelea.
Ilikuwa kama talent search ya constituency.
Yeah, kitu kama hiyo.
Oh, that's very rare. Sijaisikia.
So nikapiga nikapewa zangu hapo hivyo, though hazikuwa mingi but I do appreciate ilikuwa at least imenimotivate.
Yeah, but at least you're winning, you're winning, yeah.
Hiyo mo winning nini certificate hapo.
So ulishinda wasanii wote na poetry?
Yeah, nilishinda wote na poetry.
Wewe ni mnoma basi. Out of Luanda, Vihiga County.
Out of Luanda. Yeah. Luanda kwenyewe hapo, Luanda town. Ukishuka tu hapo hivyo Ndash kwenyewe.
Tunapajua. So hiyo journey ya usanii ya upoet imekuwa aje hapa nje? Because I believe inaweza kuwa different na usanii wa kawaida.
Manze, okay, huku nje, okay, kama sisi upcoming, it's very hard. Ukisema like we umeenda hustle yako, umeenda mjei nini nini, inafaa uweke food kwa meza, inafaa uvae vizuri, ukuwe decent. Unajua mtu, unaona appearance pia ina matter. Unacheki, uweke food kwa meza, we ndio wewe inafaa uingie studios, sijui nini nini, itakuwa very hard. So personally kivyangu manze, nikiangalia na nikalianga ngumu sana, but nasemanga siku moja I'll win.
Okay.
Lazima nitawin.
Tangu anze hadi sasa umefanya nini ngapi pieces?
Okay, siwezi sema okay, pieces nazo ni mingi, but kuenda tu ati studio ni it's very tricky, labda tu live
Niziandike chini. Hakuna yenye umeweka out, umerelease? Basi umerekodi ukawekelea mahali.
maybe two pieces za TikTok nini nini hizo, lakini nikisema saizi kuna jamaa alijaribu kunichezea mchezo about my story na YouTube nini nini, nikaona tu let me
Mchezo gani? Sasa hizo ndio tunataka kujua what happened. Hizo tulikuwa tunangoja.
like okay, jamaa alikuwa ni kama anataka kuni manage kitu kama hiyo. So mi nani, mi niende nipige pieces nini nini, kwenda nikapata jamaa kumbe anakuza account yake, sio ati anataka ni grow, unaona na kitu kama hiyo.
Oh. So unafanya na post kwake?
So nikaona yenyewe hapo, na hapo nilikuwa sana nimeshikilia mambo rap rap nini nini, nikaona yenyewe kwanza this is not the name that I was using.
Okay.
Sikuwa natumia Ndash the Poet, kuna jina nilikuwa natumia, sitaki kuitaja juu unacheki
Dash. Utakuwa una promote ile page.
kitu kama hiyo.
Oh.
So nikabadilisha jina nikajiita Ndash The Poet.
Okay.
Yeah.
Sawa basi tunangoja hizo pieces sasa uingie kwa mtandao upost ndio at least wenye wanawatch wapate kusikiza.
Yeah.
So basi wewe ni kama more for performing artist ndio?
Yeah, performing ni nini, ndio nangoja nipate kitu kidogo sasa niingie studio sasa. Pieces ziko, pieces, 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 pieces zikuje mingi sana. Sitaki zinikalie hizi, heri zinisimamie.
Sawa basi ile approach tutachukua hapa ni vile umechapa ka piece alafu tuna discuss hapo ka piece. Chapa ingine.
Okay, piece ingine ni Dear God, kwani mimi nilikosea wapi? Mi hujiuliza kwani prayers zangu zijawahi kufikia? Ama ile time mi kucall wakati line iko busy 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 communicating with those who are successful in life. Ama ile time mi kucall na reverse wakati naitisha blessings na kama na reverse. Nimejaribu kusoma Bible kutafuta zile verse, eti nikibisha mlango nitafunguliwa, but it seems God ulifunga milango na ukatupa vifunguu. So wenye tumebaki nje, tumebaki tukilia, ungedhani tunakata vitunguu. Maisha ni trouble, dunia iko na mambo. Hata wakati mwingine God natamani dunia isimame nishuke. I'm sorry God, natamani kukuona.
Dear God, si nasikia unaishi mbinguni, si ndio bado heaven? Sai disciples wa Yesu waliisha, walibaki 11. Natamani kutoka earth nirudi niishi heaven. Ulituumba binadamu lakini tunaishi na unyama. Tumenyoa vipara lakini tunaishi na wivu. Nikitembea kwa miguu wanatamani nianguke. Penye tumetoka ni mbali, but it seems tulishapotea. Without your presence God, hakuna penye tunaelekea. Saizi binadamu ni wanyama, binadamu they don't care. Juu hata ile time unatuma pesa, si bado still atakula fare.
Manze.
So I'm sorry God. Natamani kukuona. Tumeishi but ile life ya survival lazima. Tunalala njaa lakini bora uzima. Wale wa mwangaza taa zetu walishazima, tajiri amelala, maskini amesimama wima, so amebaki kama soja. Ndio ile time unakam kama mwizi, tutangulie kukupiga na hawa back success. Juu natamani kuwa star, the sky is not the limit. Nikiwa mwezi nitafika mwisho na matajiri watanisumbua juu ya mshahara. Natamani pia mimi kujipaka mafuta, sitaki life ya kuishi kama nimeparara. So I'm sorry God. Natamani kukuona. God, ulini promise uta fulfill dreams, but dreams zilionekana zilibaki kuwa dreams. Si unitoe kwa ndoto unifukuzie msoto. Binadamu ni wale wale, hakuna mwenye alibadilika. Wakubwa kwa wadogo wote wanaonekana marika, tabia ilibadilika. Hata nasikia saizi jogoo aliwacha kuwika. Nasikia vijana waliwacha kula food, siku hizi wanakula matawi. Oh no, sorry, sijui ndio jaba. But I'm sorry God. Natamani kukuona. Sikia. Ndio bado nikachunguza hii story nikajua sio kila mtu anaenda kanisani anaenda kusikiza injili. Wengine wanaenda kuangalia pastor amepiga luku gani, wengine wanaenda kutoa offering yani money, wengine wanaenda tu kutupima imani, wengine wanaenda kuona Ndash the Poet.
Akiperform. Noma sana.
So nikaamua kubadilisha hii mambo, nikaamua kuji introduce kama poet, nikijua ya kwamba Mungu atabadilisha story. Nimejaribu kuangalia life ya nyumbani, nikijaribu kufikiria venye nita rise, nikiinuka, nikijua wenyewe, tukiangalia the Psalms kweli yenyewe watu rise. But mi sitaki kuishi hivi, nataka siku moja pia mi nibadilishe story. Hii story sitaki kuwe story, hii story nataka iandikwe kwa history. I go by the name Ndash aka Ndash the Poet. Easy.
Eh, noma. Noma sana. So hizi vitu zako unakuwa umeandika ama zinakuja tu ma freestyle?
Okay, nimeandika. This nimeandika. Nimeandika. Unaweza kuwa tu umetulia.
Ume practice, eh?
Ah, si ati okay. Practice siwezi sema saa hizi nime practice sana juu unajua juu mara uko nini nini shughuli, unakuja jioni umechoka ni nini, but at the moment piece hata imekukujia tu hata 5 asubuhi ama idea imekuja tu useme let me write about this and this, acha niandike tu about kuhusu hii kitu hapo, nakaanga tu chini naandika, na at the moment nimeanza kuandika nimekuja na idea fulani, I do want to write about asking God something.
Ni usanii.
Hiyo kitu iwezi potea, lazima nimalize kuandika hiyo piece ndio nikue, ndio niridhike.
Ndio kutoke. Noma sana.
Kitu kama hiyo.
So hebu inspiration ya hii ya God ilikuwa aje? Maybe.
Okay, hii ya Dear God ilikuwa like unaweza pata unaangalia kitu ilini push sana. Nakumbuka kuna siku nilienda kufanya kazi somewhere na nikashindwa hao matajiri venye uwanga wana treat hawa casual workers. Nashindwa sasa kila siku mimi ndo nitakuanga nikifanya hii kitu na God mwenyewe uoni. Nashindwa kwani God ulifunga milango na ukatupa vifunguu. So sisi wenye tuko, unaona kitu kama hiyo.
Kuna wale wako pale mbele.
Wenye walifungiwa ndani ya blessings. Sasa sisi wenye Wako nje na Mungu alitupa vifunguu.
Sasa hao wengine wako huko nje.
So unajua itakuwa tricky sana nyinyi kuingia huko ndani.
Ya kweli.
So nikakuja na ile ya si tumebaki huku nje tunalia, tunashindwa kwani tunakata vitunguu. Unacheki hiyo kitu hapo ndio penye hiyo piece ilikuja.
Oh,
So niliendanga mahali fulani nikajaribu nikapiga piga shughuli wiki moja, wiki mbili.
Ni wapi hapo yenye? Hiyo mahali ni wapi?
Anyway, sitaki kutaja, I don't want to mention the place.
Okay, ilikuwa kazi gani?
Nilikuwa nimepewa, ilikuwa ni kama contract. But juu sasa ilikuwa kampuni by the way. Walikuwa wanasema tutengeneze field ya nini, basketball.
Oh.
So tukachimba underground kitu kama 2 feet. Tukaenda ilikuwa kitu kama 20 by 80. Hiyo field.
Mkubwa.
Ilikuwa kubwa by the way. Tulichimba hiyo ground kitu kama juu tulikuwa na bidii ile design tunafaa tu push hii kitu ndio at least tupate kazi kwa kampuni. Waone wenyewe hao vijana wako na bidii.
Wanajituma.
Wanajituma.
Okay.
Tukajituma ile design yenye hata Like unaumwa na kifua lakini inabidi tu uende.
Yeah, ndio uonekane.
Tukaambiwa mawe zinakuja. Inafaa tupange mawe ndio Foundation.
Foundation sasa.
Imagine hatupewi, tukupewa lori, though mawe zilimwagwa nje ya kampuni. Tunabeba na wheelbarrow. Tulifanya kazi wiki kama 3.
Mkajaza 20 by 8. Hiyo
Tukajaza.
Okay. Noma sana.
Tulisukumanisha hiyo kitu. Yaani hiyo siku nilikuwa naenda, hata hiyo mori wangu, manze wewe usibebe mawe mingi, juu unaumwa na kifua. By the way, it's a real story. Si ati imekuwa hadi unashindwa sasa nitafanya aje, but inafaa uoneshe wakubwa wenyewe unajituma. Tukabeba, tukabeba, tukajaza. Tukaambia huyo jamaa, juu sisi tumemaliza shughuli, sisi tupatie. Tulikuwa tumemwambia juu sasa mnataka mtuandike hapa, tupatie tu 16K. Tulikuwa tumemtajia pesa ingine, akasema, "Ah, hiyo pesa nani atatoa hiyo pesa kwa kampuni? Nani atatoa? Nani atawalipa?" Tukasema juu sasa tunataka kazi, tupatie tu 16. Akakataa. Akatushukisha mpaka 8K. Imagine wiki 3, like unashindwa sasa.
8K for week 3, na mko ngapi?
Tulikuwa wajamaa wawili by the way. Tulikuwa tunaingia kazi 6.
Mlijituma?
Tunaingia kazi 6, tunatoka 6. Sasa tulikuwa tunaenda kwa kibanda fulani hapo hivyo nje ya kampuni, kibandaski, tunaitisha hapo hivyo chapo, hadi tulikuwa wametujua.
Ile ya kitabu.
Ile ya kitabu.
Mtakuja kulipa mkilipwa.
Nilikuwa nasikia vibaya sana, nashindwa, bana, si nitalipwa hizi 8K? Sasa unajua hizo 8K kila mtu anakula 4 4.
So mnapeleka mtu kibanda.
Ilikuwa tricky, ilikuwa ngumu by the way. Like hata namwambia.
So mlifanyia food.
Tulifanyia tu food. Sikia, hata bado sijakwambia the mambo venye iliishia.
Haya.
So tukapiga hiyo shughuli, tukapiga hiyo shughuli. Tukafika tumemaliza sasa. Hizo ni wiki 3. Tumeamka 6. Like tulikuwa tunaamka 5 kutembea juu ilikuwa distance kitu kama 4 kilometers. Tunapiga shughuli, tunaenda tunapiga shughuli mpaka 6. Like unaumwa na mbavu hata ukienda kulala like unafeel tu enyewe hii kazi nitatoboa kweli. Na jamaa anatuambia, nyinyi mlitaka kazi, mungeleta vijana wengine muwa employ, nyinyi sasa muwaandike.
Nyinyi wadosi.
Nyinyi ndio wadosi.
Juu ni subcontract.
Muwapatie so 3 kwa siku. Mimi nikamwambia sasa so 3, so 3, okay.
So kwa 8K.
Kwa 8K mchukue vijana kama wanne wawasaidie kazi. Sasa tukamwambia.
Ama angeona watu wengi angelipa more.
Aliona kitu kama hiyo. So tukashindwa. Okay, unataka utupatie 8K. Sasa tukileta watu sita wafanye kazi siku 3, hiyo si tutakuwa tumetoka zero. Negative.
We.
So tukapiga shughuli tukamaliza, kuitisha sasa mshahara. Hapo ndio ilikuwa ngumu. Si tukaenda nikaitisha hiyo jamaa, manze, nikampigia simu. Akaniambia pesa yenu mtalipwa. Akakata simu.
Hiyo ni after amewadunga hiyo 8K.
Hajatulipa bado.
Oh, hiyo ni before.
Hajatulipa.
Oh.
Nikatulia tulia siku kama 2, mimi nikaamua kwenda kwa hiyo kampuni bana. Nikamwambia jamaa, wazee, si tuoge tu tukue smart. Tuende tu kwa hiyo kampuni, tuende kwa administration. Tukaenda hapo hivyo, manager akaanza kuhepa hepa, sijui akatutuma kwa huyo jamaa, jamaa akatutuma kwa tajiri mwenyewe. Tukaenda hapo tukasikia tumetumiwa 4K. Tukashindwa sasa hizi ni gani? Nikaita huyo jamaa aliniita kazi. Nikamwambia, manze, mbona mnatutumia 4K Na ilikuwa inafaa ikuwe 8K.
Elfu nne bana?
Sasa hata hizi tutalipa nyumba na nitalipa nyumba na nini? Nimeishi kwa, nimelipa kopa madeni huko kwa huyo mama, nimekula sana. Unajua ukiwa, by the way, si uongo, unachokia design.
Poa, eh.
Like sijui kama unaelewa hiyo design.
Naelewa, lazima ukule mandondo pale.
Bana, umekula, inafaa unakula chapati kama nne.
Eh, juu ni
chapo nne na umepata ni light, sijui chapati.
Mzee, big up kwanza kwa mama wa kibanda juu anakuanga anaokolea sana.
Bana, wanakuanga fiti sana, big up. Wamama bana, unajua sisi ni watoto wenu bana. Mkiona tunakopa, mkiona tunakopa bana, Itakaa mtu siku moja tutawalipa.
mshahara itakaa.
So ikafikanga time nikaambia huyo jamaa, manze, mimi naona hata nyumba nadaiwa nilipe 3K, nalipanga 31, nilipe na umenipatia 2,000. Sasa itanisaidia nini? Nikitumia huyu jamaa 2,000 itanikata transaction. Sasa mimi nitabaki na 1,900 na upuzi. So nikaenda tu nikashindwa sasa hiyo ni gani? Jamaa akatuambia hamwezi maliziwa hizi 4K mpaka mkoroge.
Wa.
Sasa tukashindwa utakoroga watu wawili, tukamwambia Sasa
Msee alikuwa broke ama? kama alikuwa anakunywa doo yenu alafu anakula na wapatie.
Ilikuwa kitu kama hiyo, like ilikuwa ni contract wame sign. So kitambo pesa itoke itakuwa ngumu sana. Nikamwambia, "Manze, hii kitu ni kubwa, hata tumefanya wiki 3. Na tunakuja mapema bana." Niliisha bana. Bana, niliisha bana, nilibaki tu kichwa. Sasa nikashindwa. Jamaa akaongea tu uchafu, hamnijui, hamnijui.
Hata nilisikia kulia, ushaiona ile design mwanaume anakuongelesha lakini hutaki kuongea.
Uko desperate, yeah.
Si about this, unashinda sasa ninge tu jamaa mkono tu akinipiga at least abaki na hiyo pesa. But nikasema Mungu atanipigania. So si nikaambia huyu jamaa juu sasa tumepewa hii 4K 4K. Chatu turudi tu nyumbani. Jamaa akaniambia, juu sasa wewe hujalipa keja. Mimi nimeambia brother yangu atanitumia kakitu.
Okay.
Acha nikutumie nikutumie punch, utajua penye punch nyingine utatoa.
Punch.
So jamaa Akabaki na 15.
Wewe upeane dhao.
Nikaomba tu msee mwingine akanitumia. Sasa nikasema hapo kwa rent nimeshughulika. Sasa kwa meal, kwa nyumba nitakula upepo.
Na bado uko na madeni huko kwa kibanda.
Bana, niko na madeni au watu mpaka leo hajai nilipa. Hiyo kitu wangu inaniuma.
So kuliendaje? Mama mlimlipa?
Huyo mama ndo tulimlipa tu. Yaani hata huyo tulimlipa na nimemlipa juzi. Ati nimemlipa juzi hata
So ikabaki umetoka na inspiration ya kuandika mistari.
Hey, bana, hiyo ilinibidi tu
Uliona ni kama God amefungia baraka.
Bana, amefungia hizo vitu yaani nashindwa kwani mimi ndio nitabishingi tu kubisha.
Noma sana.
Ilikuwa ngumu bana.
But then ni mzuri, at least art inatoka from real life experiences.
Bana, hii nayo ni real. Na huyo jamaa nitamwandikia sana.
Lakini kampuni si iko bado, so walipe madeni juu wakiona watajua ni wao.
Wanajua tu, unanijua.
Ama tumobilize Gen Z waende kwa hiyo.
Ah, hapana, itakuwa very tricky. Itakuwa, unajua kuna kuanga na ile kitu yenye mimi wana believe sana kwa Mungu. Kuna ile kitu yenye unakuanga unaweza nifanyia kitu nililie kindani kama mwanaume. Unajua machozi ya mwanamke na mwanaume kuna uzito. Hawa wanawake okay. Poleni sana, lakini mwanaume ukiona tu ametoa machozi, maziwa machozi ni real.
Mzito.
Sio rahisi mwanaume alie. Lakini ukiona tu mwanaume amelia, babo jamaa anaumia.
Na hiyo inalia kwa sababu.
Na mimi naonanga society imefinyilia sana boy child kuliko girl child.
Yeah, that's a different conversation which actually we are going to have later.
Si ndio?
Eh.
Yeah, ni kitu kaa hiyo lakini itakuja kujipa
Yeah, it's a wide topic. Noma sana.
Bana.
So hiyo ni hiyo piece. So na feel kuna piece ingine tena to discuss.
Peace iko.
Right.
I'm not against the government.
Okay.
But hii gava iko na njaa na nataka kuifeed na ukweli. Karibu Kenya. Karibu Kenya, nchi ya uhuru, mtoto wa Kenyatta. Penye utapata umoja ni nguvu na inapatikana kwa national anthem, yenye imebaki ni siasa. Nchi utapata resident ni hustler na akaunti yake haifai kufika mita, ikifika ataulizwa alitoa wapi. Nchi yenye president ni hustler na akaunti yake inasoma mamita na hawezi ulizwa alitoa wapi. Nchi yenye mademu valia crop top ndio crops, yani fruits zipate moisture. Nchi yenye Mr. Politician anawadanganya hadharani, mnapiga makofi wajinga, baada ya kupiga kura mnapigwa makofi upuzi, kura ni ya nini? Nchi yenye ukiwa na mali we ni mali ya serikali. Nchi yenye vijana wana kazi wako online, zadhani wanapeana pesa za campaign juu venye kila mtu ako active online. Karibu Kenya. Karibu Kenya. Wenye wamesoma niliwauliza kama education is the key, wakaniambia lazima nikuwe na connection ndo nipate hizo keys. Mbona ufisadi? Hebu tembea kwa hospitali za kiserikali ndio utajua sio za kiserikali, za watu binafsi. Dawa hakuna, itabidi umetumwa pharmacy. Hapo ndio Mkristo kumbuka Yesu ni dawa, kanisani kuna pharmacy. How ironical. Kumbe viongozi wanatuongoza ndio wako kanisani wanauza prophecy. Karibu Kenya. Karibu Kenya. Nakumbuka kuna siku yenye haikuwa rahisi kwa mama fulani. Huyo mama fulani si alichukua chakula akapeleka kanisani akidhani watoto wake watalishwa na miujiza, si ni funny? Karibu Kenya, nchi yenye mama fulani alichukua mtoto akapeleka campus akidhani kesho yake atapata miujiza, lakini ilikuwa tu funny. Hii story si story, hii story natamani iandikwe kwa history. Wale wenye wako na pesa ndio wenye wako na pesa, wenye nchi ni yao. Sisi ni wenye tunaishi kwa hii nchi yao. Si tutajua tutapelekwa wapi ama sisi sio wa hii nchi. Sio rahisi. Karibu Kenya. Mimi nashindwanga sana ule politician mwenye anaunda barabara, mimi niko na gari nitaendesha, mimi shida yangu ni food. Mimi nashanganga sana ule politician mwenye ana campaign bila kudeliver promises, anataka sisi wenye tuko the lowly tutaishije? Sio rahisi, sio rahisi, but venye tunahisi ati si wenyewe tuna feeling uchungu sana. Tukijaribu tunajaribu kuandika mistari but still tunapata pieces zetu zinabaniwa.
Tunajaribu kuaddress society but hakuna mwenye atasimama na sisi. Life ni tricky sana. Tulijaribu sana at least tubadilishe nyumbani, lakini tunashindwa nani atabadilisha nyumbani juu serikali yenyewe imetufinyilia. Nyinyi kina nani bana? Ukiongea ukweli wanasema wewe uko against the ruling class juu hii serikali ni yao. Sisi tunajaribu kudeliver pieces kueducate society, lakini wanasema hii nchi ni yao. RIP kwa wale wote wenye walipass. A moment of silence. Easy. Sio rahisi, but ukiangalia hii nchi, mzazi akipoteza mtoto huanga painful. Wewe hujuangi kama hii kiatu inanifinya ama hii kiatu ni oversize. Hujaijua kama hii kiatu inanifinya ama hii kiatu ni oversize, vaa uisikie. Kuna wewe mwenye ulizaliwa ukapata vitu viliundwa. Sisi tulizaliwa tukapata familia ilishapigwa 10 nil na dakika ni ya 90. So kukuja na comeback huanga very tricky sana. Asiongelee FC tricky bana. Kuna wale wenye tunashindwanga, ni kweli kuna siku tutawahi make ama tulizaliwa tu tulipe bili ya stima na maji na tukufe. Tunashindwa kweli, hii serikali inatusikia kweli? Tunashindwa kweli, tukipiga hii simu watashika simu zetu ama walishabadilisha namba? I'm not against the ruling class. Najaribu tu kuaddress hii mambo at least muone venye vijana wanaumia. Sio rahisi, sio rahisi venye nahisi, hii kitu ni true bana. Sio rahisi venye nahisi. Si Mr. Politician alitupromise venye atabadilisha society vijana. Vitu hazijai come through. Mzazi alinipeleka shule akijua siku moja nitambadilishia story, akauza mpaka shamba, but until this moment sijai badilisha nyumbani. Nimeishi tu nyumbani nikijua siku moja nitaibadilisha, lakini hata nyumbani yenyewe ndio hakuna. Nimeishi kwa rentals, bado unapata landi anakugongea mlango ati mwezi imefika. Mzazi ndio huyo bado pia naye anabisha, anasema ni lini mtoto wangu utanibadilisha story? Unataka nikufe kama bado sijaona matunda yangu? Utashindwa. Vijana tunashindwanga sana. Tutalilia serikali ama tutalilia Mungu? Tunashindwa sana. Mzazi huku anakuitisha kitu, unashindwa ni wewe utakula ama utapatia mzazi. It's so painful sana vijana, tunalalanga njaa lakini hatuwezi ambia mtu eti kwake tutakuja kubisha hodi. Lakini ukienda kwa Mr. Politicians watapiga hodi, oh sijui ni mwizi, mwizi, mwizi. Na kisha gari ya Mr. fulani sitakuja ikipiga honi wakisema huyo ni mwizi, ashikwe awekwe ndani. Sio rahisi venye tunahisi, but hii ni ombi kwa serikali. Ukiona kijana ameiba, sio kupenda kwake. Ukiona kijana anajituma kama Kanjo, usiende kwa huyo kijana, huyo kijana anajituma. Ukiona kijana, hata vijana hawafai kulipa tax. Hii tax inafaa ilipwe na politician. Kijana hafai kulipa tax. Huyu kijana amejituma sana, ni lini atabadilisha nyumbani? But mmeishi tu kujijudge. But mi kitu naishingi nikijua judgment is a confession of character. Let them judge you, criticize you, but what they can't is to be like you. Mkae mkijua sisi hatufanani. Sisi hatufanani, samahani. Easy.
Noma sana. Gavani kama ilikufanyia kitu.
Hey, bana. Nakumbuka, by the way, mi napenda kusema kitu na real story. Nakumbuka sasa nimemaliza high school, nimemaliza form 4. Nishafanya fanya mambo yangu hapa na pale, ati nimepanda tumboga twangu hapo hivyo, tusukuma nini nini. Nikaona yenyewe hii shughuli,
Wacha sasa.
Hii shughuli nayo kuna venye nyumbani wanaweza kuangusha pia. Napata sukuma zangu wamechuna bila idhini yangu. Na mimi napiga hesabu like, si hizi sukuma ndio nitauza ndio nipate ka kitu.
Wamechuna so wakakula.
Wanapea watu tu free.
Ai.
So nikaona hiyo shughuli haiwezi, na huwezi anza kuvurugana na mzazi. Unajua tu mzazi ni mzazi. Nikaamua, nikakopanga jamaa fulani thao. Na nilikuwa niko na ka 15 kangu. Nikaenda nikanunua hii mchele ya 25 kg. Nikakomboa wheelbarrow, nikanunua hizi, nikakomboa hizi gorogoro hizi za kupima, hizo sizes. So
Kuna gorogoro sizes gani na gani by the way?
Like, sijui nikwambie aje, kuna hii kasuku, kuna gorogoro hii ya Mabati na kuna hizi tumikebe.
Kasuku, aha.
So kulikuwa na different prices. So itadepend na venye wewe unapima. So kuna siku mimi nimetandika mchele yangu hapo Luanda, Kanjo anakuja anachukua Wheelbarrow ya mchele.
Oh, yote.
Anachukua wheelbarrow anapeleka kwa ofisi, ati sijalipa, sijakata tax.
Hiyo ni
Sijakata hiyo mbao, na ndio nimefungua tu, hata sijauza.
Wao ndio umekuja day one.
Bana, ndio nimekuja tu. Hey, bana, nikashindwa bana, hizi ni gani bana? By the way, ni ukweli. Hiyo siku nilisikia hadi nilimwachianga tu hiyo nini, hiyo wheelbarrow.
Ni wheelbarrow ama including mchele?
Ilikuwa mchele na wheelbarrow iko pamoja Stock mzima.
Stock yote?
Sasa nikajua kai, 2300 yangu imeenda. Juu unajua hizi mikebe.
Au kwenda kufuatilia huko?
Nilitulia tu kwanza, jamaa mwingine mwenye tulikuwa tunauza naye akaniambia, "Eh, bana Ndash bana, si tufuate hizi vitu bana. Unaacha pesa zinaenda."
Juu ya mbao.
Juu ya mbao 20 bob, sijakata hiyo karatasi, nashindwa sasa.
Nimesikia ukimention kanjo hapo.
Bana, nikashindwa sasa. Hii kitu sasa nitaifanya aje? Like sijauza, sina hata hiyo mbao yenye nitapatia huyu jamaa ama nikate nini. Nikajaribu kuongea na huyu jamaa, si uache nipe hata mpaka saa 6, nitakuwa nimeuza.
Sasa uuze alafu ndio ulipe.
Nitakupe, sijakataa kulipa, nitalipa, lakini sijauza kitu. Ati nyinyi ndio mnasumbua, nyinyi ndio mnasumbua. Nilisikia kulia bana, ndio huyo mori wangu akaenda ikakaa huko, mchele ilikaa huko mpaka jioni by the way.
So hiyo siku ilienda hivyo.
Hiyo siku ikaenda tu sare, jamaa akaenda akapatia na punch. Walikuwa wanataka thao. Akapatia na punch na akaniletea hiyo mchele. Sasa hiyo siku niliamka mapema kesho yake 6. Ndio akikuja saa 2 apate nimeuza.
Ushauza kaki. Na iliendaje hiyo day two?
Hiyo day two nikauzauza, nikapata at least ka faida hata ka 700.
Ah, nice.
Nikaona juu sasa nimeanza kuinfluence nini nini, vijana nikaona wameanza kuwa wengi.
Oh, watu wakakopi sasa base.
Wakaanza kuwa wengi hata ikakosa, unapata loss Vitu kama hizo.
kidogo, competition.
So ilikuwa competition ilikuwa high. Tukaamua tu tujue ni aje ni aje.
But biashara ilikuwa fiti after hiyo experience ya kanjo?
After hiyo, sasa unajua tunasemanga juu sasa hapo kitambo si nilikuwa nishaanza poetry. Nikasema enyewe nikiingia mjini maybe nitakuza kipaji. Juu hapa niko home lakini naona poetry imeanza kunipea kitu. Si niingie tu mjini, maybe huko ndo kuna platform.
Okay.
Nikaendanga kwa uncle yangu fulani. By the way, Joe, big up. Jamaa akani host, akani host.
So as in ukakuja mjini ni referring to Nairobi?
Nilikuwa Nilienda huku side za Kayole. Sasa jamaa akaniambia, "We kuja, shughuli ni za ji." Kumbuka hapo umetoka Nikatoka Vihiga.
Ukatoka Vihiga sasa?
Sijaifanya mjengo, sijaifanya hustle yoyote ngumu. Like nilikuwa nashindwa sasa nitafanya. Sasa jamaa akaniambia, "We jipange, chukua nguo, weke kwa kabag na kupeleka shughuli mahali."
Okay.
Nikajua tu hii ni mjengo, lakini sitaki kumwambia. Nimeogopa by the way, sijainua simiti.
Juu yeye ndio host. Anyway.
Ba. Jamaa akanipelekanga Mwihoko. Tukapita hata sijui manjia.
1960 mpaka Mwihoko mlipita wapi?
Tulifika hapo Allsopps, tukachukua gari za Raundani ni nini, 45 nini, Githurai nini nini, mpaka Mwihoko. Sasa nikapata kuna ghorofa fulani hapo iko sixth floor. Jamaa akaambia, huyo jamaa alikuwa anaitwa Nico, foreman sasa. Ati kijana ndio huyu mwenye nilikuwa nakuambia. Nikasema, nikamuuliza, "Joe bana, Joe manze, mimi umenileta mjengo." Akaniambia, "Kama wenzako wanatoboa, wewe si ni mwanaume? Wewe toboa. Wewe toboa, mimi nitaenda hustle, tutakutana."
Alikuwachapa yeye akaishia kwingine.
Yeye akaishia, nikashindwa kai. Nimeingia mjini na sijui hata manjia. Nitafanya aje? Ati huku natoka 5. Aya, wakaniambia, fundi fulani akaniambia, "Beba hizo simiti ziko hapo," zilikuwa simiti saba nakumbuka. "Upeleke juu." Juu foundation ilikuwa inaendelea juu.
So kutoka which floor to which floor?
Ilikuwa ground floor hadi sixth.
Sixth.
Na unakumbuka unapitia stairs. Nikasema, "Mungu wangu, hakuna hata mtu wa kuniekelea na simiti."
Ni wewe baba uwekelee.
Zile simiti zenyewe ni zile zilikuwa za chini wameweka kwa mbao, na hizo mbao zilikuwa na misumari, so zimetoboa hiyo simiti.
Oh, inamwagika kidogo.
Inamwagika. So ilikuwa ile design yenye Ni 50 kg obvious.
50 kg.
But saa hii simiti si kitu. Nilikuwanga naeka gunia hivi, kuinua hiyo simiti najikaza mpaka simiti na gunia inatoka, simiti inanimwagikia kwa kichwa. Lakini nitajikaza mpaka nifike huko juu. Nilifika huko juu na simiti ya kwanza nimehema. Roho inaniambia is either usimame ama mimi nisimame. Ama mimi nisimame. Nakumbuka huyo fundi alikuwa anaitwa Alex akaniambia, "Una sweat hivyo juu ya busa yenye ulikunywa December." Sasa huyo kitu. Kumbuka hizo
But ilikuwa ukweli ama
ni ukweli? Sikuwa nimekunywa, like, sikunywangi nini hizo. Like, nikashindwa sasa nimebakisha simiti sita. Sita nitatoboa. But then nilijikaza, nikatoboa hizo sita. Sasa ikafika jioni.
6. Nikaambia huyo fundi bana, mimi nimeletwa huku lakini sijui huku. Nitafanya aje? Jamaa alikuwa anashukia Allsops. Akaniambia mimi nitakufikisha hapo Allsops. Wewe uchukue gari za kupeleka round nini nini ndio ujue venye utaenda.
Taj Mahal,
Kai. Si nikachukua gari za kwenda hizo raunda. Nikafika, nilifika hapo raunda.
75 hapo.
Nikashindwa sasa hapa hata sijashika directions, sijui nitachukua gari gani. Napigia huyo jamaa, kumbe jamaa ameenda kazi ya usiku man.
But ulilipwa kwanza?
Nililipwa hiyo siku nilikuwa nimepewa 700.
At least,
Nilipwa 700. Nimekula 150.
Nice.
Nimekula 150, sasa Fare hapa.
150. Na fare hapa katikati.
Nikashindwa, manze hii njia nitapita aje? Nikapata jamaa fulani akaniambia ukitaka gari za Allsops teremka huko chini. Ai, niko na bag kwa mgongo kumbuka.
Na zile nguo zako
Bana. Nguo niliwacha bag, nilikuwa nimebeba hizo nguo sana narudisha bag kwa nyumba.
Za kuchange.
Nimesweat nashindwa hapo ni saa 2 Bana, waliniachilia 6.
usiku.
Nikashindwa rada ni gani. Ndio nikapata tu alikuwa mama by the way, alikuwa anauza uza ndo akanipea ma direction ni nini. But then hii
So ukachapa vichorochoro hapo mpaka
nilionyeshwa gari hadi Kayole, hata nilikuwa nimeshindwa Kayole yenyewe iko wapi. Nimeshukishwa 18 nashindwa sasa nyumba iko wapi. Umekumbuka umekuja siku ya pili hata hujui chochote ni gani, hujui area.
So but ulikuwa unakumbuka stage ama ulifikaje kwa keja?
Aliniambia wewe utashuka 18, utashuka 18.
Wow, kuna stage inaitwa 18.
Ukienda huko Kayole.
Ah, nice.
Bana nilipitia mambo, hata kitu ilifanya nikatoka huko. Kuna siku nilikuwa nimetoka hiyo mjei. Nikafika hapo Raunda. Nikasema bana, uanga na spend fare asubuhi fare, pia jioni fare. Nikasema juu naonanga vijana wanadandia pick up, wacha pia mimi nidandie.
Oh, that's why vijana dandia pick up ama lorries.
Lorries. Acha pia mimi nidandie. Si nikadandia, nikaona vijana wameanza.
So unadandia Raunda kwenda Allsops.
Nadandia ni usiku. Saa 1, saa 1, saa 2, Narudi kwa nyumba.
Oh, ukirudi.
Nikasema, manze, mi hapa Raunda sasa sipandi, wacha tu nidandie ndio inifikishe penye itanifikisha. Tukapanda, vijana wakaanza tu kukuja. Hapo nimeingiza baridi lakini nimekaza uso. Yaani wajue pia mimi street, Niko na bag yangu kwa mgongo, sasa simu nayo imefura.
Ukae wewe pia,
Nikashindwa. Nimeingiza baridi lakini najifanya tu. Unajua mwanaume lazima.
Twende.
Gari kaingia station ikakunywa mafuta. Wacha tufike kwa giza. Jamaa alinipiga tu block ya kifua. Mimi nikaona huyu jamaa kumbe walikuwa wamepangana. Nikaona si nikaanguka na mmoja. Nikashikilia jamaa mmoja. Nikashindwa nimsukume kwa barabara. Kumbuka mwenye pick up amejua hawa ni wezi. Sasa anapeleka pick up mbio.
Ndio. Wa
Kai. Roho inatembeka. Nataka nimeshika jamaa hivi, natamani kumsukuma.
Hapo mko kwa pick up bado?
Niko juu ya pick up.
Na inaenda.
Ilikuwa kama movie. Pick up inaenda tunapigana juu. Wajamaa walikuwa watatu.
Eh.
So nikashika jamaa tukaanguka na yeye. Jamaa anasema huyu jamaa ameshindwa, huyu huyu ameshindika, huyu tumwangushe. Mimi nikasema yenyewe simu yangu iendi bana. Nikasema yenyewe hii siangushwi. Sasa jamaa akatoka kitu fulani ni kama kakisuka nail cutter kitu kama hiyo. Nikasema mwingine wawili wakachukua mawe by the way. Mmoja alinipiga
Si mmesema mmeanguka, so wale wengine walishuka.
Wote walianguka like unaona hiyo design ya nalemea mmoja wao.
Wakakuja.
Wakakuja, jamaa amechukua mawe, huyu jamaa tuangushe, huyu jamaa tuangushe. Jamaa anataka kunidunga na hiyo kitu. Mimi sasa sishughuliki na hawa mawe. Nashindwa hii kitu hii ndio itaniangu.
Una focus kwa huyu.
Ndio nimesikia huyu jamaa tuangushe. Tukaanza kupiga, nilipigwa mawe ya kifua na mwingine alinipiga mawe ya jaw.
Huko.
Nikasikia uzito, polisi ni watu wameshajaa kwa njia, nashindwa mbona watu wanisaidii bana.
Hapo sasa mlikuwa mshafika wapi?
Hapo tushateremka like sijui tulikuwa tunaelekea wapi.
Ama mko doni doni
Tulikuwa tunaelekea hiyo side, hiyo kampuni ya Tononoka hapo hivyo kwa reli.
Oh, eh.
Bana nikashindwa rada ni gani? Watu wanisaidii na wananiona bana. Nikasema yenyewe hii street yenyewe itafunza mambo.
Nairobi.
Jamaa alinipiganga mawe nikasikia masanse ndo hao, masanse ndo hao, tuwepe. Kufunua mdomo hivi imeganda. Ai, kutema natema damu. Kushika kifua hivi nasikia imejaa. Nikashindwa rada ni gani? So nikaenda hapo nikapata mama fulani wa garage akaniita. Ati ma oil ni nini hizi maji wanaoshea oil. Ananiambia Hapana, sio kifua hata.
Uweke.
Ananiambia nichukue hiyo Omo ati ni rinse nayo kwa mdomo na maji. Bana.
Sasa nikashindwa, bana, Bana, mimi nikamwambia mimi sitaki Omo, mimi nisaidie tu maji.
Hiyo ni first aid sasa.
Nika rinse rinse nini nini, hata mdomo itaki kufunguka, mdomo imeshikana. Kumbuka wamepiga hii jaw, ilikuwa the right jaw. Mpaka hiyo meno siku hata nimetoka. Meno ika protrude kidogo.
Wow.
So nika rinse rinse kusimamisha hata hizo manganya nini nini hizo zinaitwa ma forward. Bana, zitaki kusimama.
Juu unaonekana tu.
Eh bana. Nilitembea nikafika kwa nyumba. Nilikuwa nimebuy two pairs hapo hivyo, hata nikauma nikashindwa kuuma. Nikaenda
But simu ilibaki.
Simu nilisema heri nikufe nayo.
Haiendi.
Haiendi. Kama umenipiga hivi iende, si iendi.
Wow.
Nilifika kwa nyumba nikaenda kwa clinic fulani akaniambia, "Eh, hii yako mimi siwezi. Labda nikupatie tu painkiller." Eh, nikashindwa rada ni gani. Nilikaa usiku nikibleed. Nilibleed usiku ndio yangu akakuja asubuhi nini nini. Akaniambia, "Eh, hii yako ni very critical. Twende OC."
Mnaenda wapi?
Alinipeleka sijui wapi, hata sikumbuki vizuri. Akanipeleka, huyo dentist naye alinifanya tu manual.
Alishona vitu.
Kai, sikushona, like siku hata nilikuwa like ilikuwa tu red.
Kufura tu.
Eh, kufura, lakini ndani jo kuna venye ilikuwa tu imefuria ndani, imesonga songa.
Imesonga songa.
Jamaa Jamaa akanilalisha kwa kitanda bana.
Akairudisha?
Nikafikiria hata atanidunga tu tushindano tu kupoesha uchungu. Kumbe wapi? Jamaa akaniwekea hizo mavitu zake, ananifinya bana. Manual hivi. Nikashindwa manze, alikuwa ndo Freddy. Freddy unaniumiza bana.
Haukuwa na pesa ya anesthesia?
Hata sijui ya mimi yeye alinipeleka, mimi hata sikuwa nataka. Sasa si ameshanipeleka huko, si washanipea mapainkiller nini nini. Akanipeleka kwa hoteli, ananibaia ilikuwa hii soup ya mguu ya ng'ombe na ugali. Mimi nikamwambia hata nimeshindwa
Na iko na tunyama ndani.
Bana, iko na tunyama. Nikamwambia, "Eh, jo, kama nilishindwa kukunywa hata chai, maji, unanibaia ugali na
Si mgonjwa lazima hapa. Hizo madawa umekunywa at least mwili ipoe.
Hapana, sasa unanibaia Hakuna hata kutafuna.
Hakuna mali ya kupitisha.
Nilijikaza tu nikakunywa soup. Ikakanga nika kama mwezi mzima by the way. Nikapata bro wangu fulani, big up by the way Byron. Akaniambia juu, manze we street imekushinda. Kuja upone Limuru. So nikaenda Limuru, hapo hata siwezi fanya kazi, mdomo imefura. So kuna usiku fulani sasa nikafeel ni kama like unajuanga usaa ukiwa na kidonda hiyo usaa venye wange inagonga. Nikasikia kitu kama saa 8 hivi ya usiku. Hiyo ni nini nagonga? Nikamwamsha, Byron manze, nasikia vibaya. Akaniambia acha nikuchemshie maji. Si akanichemshia maji ya chumvi. Sasa nikajaribu kusaki hiyo uvimbe. Ikalipuka. Usasi ikatoka ikamwagika kwa mdomo.
Ilikuwa ndani.
Bana. Usaa, wewe ushai feel taste ya usaa? Ushailamba usaa? Like nilikuwa na spit like manze.
So ndio ilikuwa internal.
Ilikuwa internal. Kwanza hiyo siku by the way hiyo kitu ilirudika. Hadi nilishindwa, yani hata siwezi kula chapati bana.
Ikapona sasa.
Siwezi kula hata jamaa mpaka akaniambia acha nikubuyie chips. Acha nikubuyie chips.
Ama rela wako ni wazuri, wanatreat mgonjwa vizuri.
Bana, acha nikubuyie chips. Nikamwambia, unanibuyia chips na mimi ni mwanaume. Akaniambia acha ujaribu jaribu.
Ile itaingia.
Hiyo itaingia lakini hata ikutoboa, ilikuwa very tricky sana.
Mzee mgonjwa. Unaona sana.
Yeah.
Story zako manze, hizo maskit zako. Life imekutandika.
Sana sana sana.
Mara ni gava, mara ni mjengo.
Bana.
Noma sana. But anyway, ni vizuri umekuja, at least platform iko hapa. I think utaongea na mjukuu mshoot hizo vitu zenu. Hizo vitu zako. Maclip post uone itakuwaje.
Itakuwa ya maana sana na nita appreciate bana. Nita feel ni kama by the way I'll push bana. Nita push hard sana. Kitu najuanga nasemanga mi poetry ndio itanitoa. Sioni mi kitu itanitoa.
So yeah, hiyo ndio swali yangu next. Sasa vision yako na hii poetry unataka kuifikisha wapi?
Mi kitu yenye nakuanga nayo in my mind. Kitu ya kwanza, okay, let me just be transparent. Nataka kujiinua, niinue familia, then niinue community.
Upate ka kitu.
Niinue like mimi acha niwaambie tu kweli. Mi siwezi saidia mtu ako na pesa. Afadhali nisaidie tu ule mtu mwenye ako. Hata ni mtu ako na pesa sasa tunazi.
Nimesahau ni kama hata sadaka kidogo.
Wacha nikuambie kwanza, hapo ndio penye shida iko. Hapo sasa ndio penye shida iko. Kuna hii kitu, acha nikuulize swali. Kuna hawa watu watatu. Kuna huyu jamaa mwenye aliiba Bible kwa kanisa akaenda kusomea nyumbani. Kuna huyu jamaa mwenye aliiba ni sadaka kwa kanisa Akaenda kupeleka kwa orphanage.
Akaenda kukula.
Unaona? Ama akapatia mtu kwa street. Na kuna huyu jamaa mwenye alichukua pesa nyumbani akapeleka kwa kanisa. Nani alifanya kitu ya maana hapo? Huyu alichukua Bible kwa kanisa, akaenda kusomea nyumbani. Huyu alichukua pesa ya sadaka hiyo ya kanisa, akaenda kusaidia mtu kwa street.
Akaenda kusaidia watu.
Na kuna huyu jamaa mwenye alichukua pesa nyumbani akapeleka kwa church.
Kwa church.
Nani alifanya kitu ya maana hapo?
Yule mwenye alisaidia orphanage.
Si yule mwenye alichukua pesa kwa kanisa akapeleka kwa orphanage. Unaona? Like mi kanisa bwana.
Wewe unaendanga kanisa?
Naenda kanisa lakini sasa mimi naenda tu nisikize, nikae tu nijue tu kukaa na watu. Lakini ukiniambia sijui unaniambia Okay, tunaweza peana lakini nikiangalia huyu msee, by the way huyu hana, ni aje gani nitoe sadaka nipatiane huko.
Utoe pesa upeane kwa Afadhali upeane yule msako kwa
Afadhali nipatie huyu. Unajua kuna siku nilikuwa nimeenda kesha fulani. Sasa nikauliza huyo pasi. Nikiwa na so ati nilete kwa kanisa fungu la 10 ama nipatie mtu kwa street.
Ulimuuliza live?
Live. Akaniambia ati unapatia Mungu ndo akubariki.
Akubariki.
Ai, nikamwambia wewe acha mchezo bana. Unaangalia side ya? Mimi naonanga kanisa wako na mchezo sana. Kanisa wako na mchezo. Sio zote lakini like ukiangalia kanisa, makanisa mingi By the way ni biashara, si ati nini.
mchezo ni mingi. Kuna Pastor fulani sijui anaitwa cha fulani, nimesahau jina yake, aliresign juzi kutoka kwa church last year. Mwaka ikiisha akasema, "Hey, nimesupport church sana. I think I have a calling elsewhere." So hiyo story yako ina relate na huyo pasi kuacha job.
Hey, manzi, Hawa yenyewe si uongo, akaingia politics ama ni wewe mwalimu?
Kama pasi. Ah, anaitwa?
Simjui vizuri lakini kuna mwenye aliacha hiyo ma preaching ni nini nini akaenda kwa politics.
Huyo mwenye ana trend.
Sasa unaona huyo alienda huyo alikuwa kazi.
Si kama alienda politics ama alienda shughuli Oh, afadhali yeye.
Huyo ni kazi. Aya, afadhali hapana, mimi siwezi sema afadhali yeye. Siwezi judge.
So experience yako ya kanisa ni kama haijakuwa mzuri.
Okay. Mimi naendanga tu kusikiza word. Na siwezi sema ati na mimi na worship mchungaji. Mchungaji akienda lane yangu mimi namwambia tu, manze mchungaji.
Unamkataza.
Kanyaga lane ya? Lane ya. Mambo ni mingi tu.
So hawa wachungaji wenye wako hapa nje wenye una feel ni wakora, unaweza waambia nini?
Manze, simwache tu kudanganya moso vijana. Danganyeni hata watu wazee. Mwache kudanganya vijana. Watu wazee unajua huwezi watoa kwa kanisa. Si uongo, huwezi convince mzee ati we hiyo kanisa, hiyo kanisa. Ache kudanganya vijana bana. Si tuna by the way, unajua Bana, waambie tu vijana ukweli.
Waambie vijana ukweli.
Hii this is spoon. Si ati unatumia kama kuna mchungaji fulani, sijui kama hii kitu, kuna mchungaji fulani, like, sijui kama hii kitu mmeisikia, huyo mwenye alitoa watu kwa street akajifanya ati amewaponya. Wewe, lakini ni sawa tu.
But kama iko online unaweza msema tu jina.
Hapana, siwezi. Hii dunia iko na mambo bwana. Nitawindwa bana. Like tukue tu real bana.
Awache mchezo.
Waache mchezo bana. Mi ukinidanganya najua tu hapo unanidanganya. Ukinidanganya, word sio mbaya lakini tuache tu kuangalia tumbo zetu. Unajua kuna kitu hii. Hata unaweza judge mlevi lakini walevi wa watu wa maana sana. Unajua mchungaji anaweza kosa kukupea lift na gari yake. Lakini mlevi mnaweza enda kwa club mnalewa wote lakini ata make sure amewadrop kila mtu kwa at least wako na utu kidogo.
Hata hakujui. Kwa Ruaka.
Utaniconvince aje kanisa ndio itanipeleka mbinguni ama ni club? Like kwa club kuna utu kidogo.
Bana.
Kuna utu kidogo.
Mzee atakupigia kuuliza kama ulifika.
Si ndio? Kuna utu kuliko kanisani.
Kanisa waulizangi kama mmefika.
Hapana. Si mchungaji hata hawezi kupea lift. Si amekuachanisha hapo. Sasa unashindwa, manze hii ni gani? Unaona?
We, sijaifikiria hivyo.
Like hapo kuna uzito. Si baya lakini by the way kuna uzito kidogo.
But ni ukweli, what's happening is happening.
Ni kama pale penye unaweza pata mchungaji anaweza kubali pesa itoke kwa klabu yeye ijenge kanisa. Lakini hawezi kubali mlevi kwa kanisa.
Actually siku hizi wachungaji wanakuja kwa club kuhubiri. Kuna padri fulani LD anakuja kwa club.
Najua huyo jamaa by the way.
Umeona ana trend sana
Lakini church mingi wewe unaweza kubali ati mlevi amekuja ati mlevi kwa kanisa. Hata ikiwe kanisa yako.
Hawakubali.
Ni ngumu sana.
Maybe Catholic them they don't mind.
Sio zote lakini wengi wao hawezi kubali.
Watafungiwa kwa gate.
Watafungiwa kwa gate. Lakini anaweza
Hawataki watu wakuja Luta Sunday kwa church. So inabidi waanzishe Luta yao kwa club.
Ni venye like anaweza kubali pesa itoke kwa klabu ijenge kanisa, lakini sio mlevi akuje kwa kanisa. Unaona hapo kuna uzito. Na pia like wewe ushaiona mimi kitu wangu na ushaiona tajiri akitolewa mapepo?
Zi.
Ushaiona tajiri akitolewa mapepo?
So unaona kweli? Ah, sijaona.
Si ni ngumu?
Ni ngumu. Kwani rada ni gani?
Utaniconvince aje? Saa zingine hata dini wache mchezo.
So
Ushaiona Muislamu akitolewa mapepo? Wakristo wako na mchezo.
Wakristo wako na mapepo ama hii mambo ya mapepo ni mchezo fulani ya biashara ama ni vitisho?
Wako na mchezo. Eh? Like huwezi okay, zinakuanga real by the way.
Eh. Kuna mapepo ya ukweli?
Inakuanga real na kuna ile ya biashara.
Mingi ndio ya biashara.
Like mimi sijaiona Muislamu akitolewa mapepo. Like dini watu wako na mchezo hapa.
Hata mu SDA sijaiona. Si church zote za nini? SDA Catholic sijaiona hizo madini.
Like
But hizi kanisa zingine zinaitwa Pentecost. Ndio za mapepo.
Okay, huwezi judge, siwezi judge kanisa lakini ni ngumu sana, ni ngumu sana uone like watu wenye wako wengi sana kwa kanisa, ukiangalia population mingi sana ni the lowly.
Evangelist. So in short, wale wase huko nje sasa vijana wakuwe rada.
Watu wenye tajiri yako na time ya kwenda kwa kanisa kweli?
Ana. No, wao huenda wanasikiza service wanaishia home.
Wanaenda lakini wengi wao lakini mwenye amekaa kanisani sana like maskini,
Lakini ni kama Karen sijaiona crusade.
unaona maskini unaona
Ila nini eh. Karen Shopping Center.
bana, maskini anaweza lala njaa lakini apeleke ndoo kwa kanisa, unaona hapo ndio penye tuna
Crusade Sunday afternoon. Eh. Oh, a sacrifice. Waende wafagie. Kwanza kuna wengine wanafagianga barabara huko Nakuru.
bana, hapo ndio penye kuna uzito bana, like hata pia unajua
Wewe ushafagia barabara ndio prophet apite.
hapa hiyo siwezi, hiyo mimi nifagie hiyo siwezi, hiyo si unanipima by the way, hiyo siwezi, hiyo kufagia barabara prophet apite, huyo sio Yesu, huyo sio Mungu, huyo ni kama mnaabudu huyo.
Ah. Kuna prophet juzi alisema hata alisaidia Mungu ku create the universe. Si hata
Ama ni sisi Waluya, unajua Waluya wangu wanze iza jo, lakini Waluya wanachomanga pia Waluya wetu, lakini Waluya ni watu wa maana.
ni Mluya. Mpaka wako na Yesu wao.
Si ndio? Ni ukweli like.
Jehova, alikuwa anaitwa Jehovah Wanyonyi. Juzi alikuwa anasema hana kakitu, watoto wajaenda shule mchangie baba. Amtoi sadaka. Eh?
Aya, hiyo ni ngumu sana. Hao wako kazi bana, hiyo ni kazi, kila mtu anatafuta hustle kivyake.
Wako kazi. Joy imekuwa mingi January.
Manze kuwa ngumu sana.
Noma sana. Haya baba, tukimalizia malizia. So wewe umesema sana sana vitu zako ziko social media, social media zako ni gani?
Like okay, siwezi sema saizi niko nimedeliver kitu mahali, lakini ukiingia TikTok @NdashDePoet, Ndash the Poet, Ndashde Poet, Ndash the Poet, hapo utapata TikTok kuna pieces hapo hivyo.
Noma sana.
Manze follow nini nini malike hapo hivyo bana nao. Manze nita big up sana, at least ni grow, nijue venye nitasaidia society na mimi mwenyewe. Okay, nitaanza na mimi alafu society.
Kabisa. Na kama kuna mtu anakusikiza anataka kukusupport, anaweza kusupport aje?
Manze okay, namba inakuanga hapo hivyo kwa bio TikTok.
Naweza ipeana bado.
Inakuanga hapo. Namba yangu ni 07942 313 93. 07942 313 93. Na nikipata support manze nitaguza politics, nitaguza kanisa, nitaguza society, nitaguza everything. Like ideas like unajua mimi kitu yenye wangi inanisumbua ni manze platform. Mi afadhali hata useme tu ati Ndash nitakulipia tu keja na meal. Mi nikeshe tu studio. Hiyo ndio itakuwa dream. Like kila siku studio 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 nikideliver pieces, alafu wewe ujue venye utafanya. Nitafurahi hata ukikula 60 nikule 40. Dream ni kuinuana.
Umesikia manze? I think that's the best place kuachia hiyo story hapa ni mingi. Tutairudia episode nyingine. For now, make sure mmesupport msanii, mmesikia pieces ni kali kali. I think tutaongea na mjukuu zile zote nyosha andiko umerelease tu nini tu post kando. Ushoot tu vizuri alafu tu post kando ni wa watch. Kwa channel make sure mko mmetune manze, till next time. Serikali saidia au sio?
Bana.